Uhali gani mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya Radosports TV, karibu na uweze kufuatilia yote ambayo tunadopisha kupitia chaneli yako pendwa ya Radosports TV. Kama bado hujasubscribe na bado huja mwanafamilia wa Radosports TV, tafadhali bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha turn on notification ili uweze kupata zile update mbalimbali za kimichezo na kiburudani ambazo zinarindima kunako hapa Tanzania, lakini vile vile duniani kote kwa ujumla. Klabu ya Simba imeelezwa kuwa ipo katika mipango na imeshagonga hodi katika klabu ya TP Mazembe kufuatia kumpata mchezaji anayefahamika kwa jina la Zemanga Soze kwa ajili ya kumsajili na kufanya naye mazungumzo kwa sababu ya kuweza kumpata au kupata saini ya mshambuliaji huyo. Wapo baadhi ya washambuliaji wanahitajika kunako klabu ya Simba, lakini mmojawapo ambaye ameweza kutaja jina katika klabu hiyo ya Simba ni Zemanga Soze ambaye anapatikana kunako klabu ya TP Mazembe. Wachezaji wa Simba wengi ambao wapo katika kikosi cha kwanza wameonekana kuwa na ubutu, wameonekana kutokuwa na ushapu ule ambao wachezaji wengine wameweza kuonyesha kunako klabu mbalimbali, lakini vile vile mabosi wa klabu ya Simba hawajaweza kuridhishwa na kiwango cha washambuliaji wao cha hivi sasa. Katika panga ambalo linapigwa kunako klabu ya Simba juu ya kuacha wachezaji ambao hawana makali, wachezaji ambao hawana hatari yoyote kunako klabu ya Simba, ikiwepo Prince Mugalu pamoja na Meddie Kagere ambao wameweza kukosa utulivu kunako klabu hiyo ya Simba. Simba imeamua kuweza kukifurumua kikosi chao, kuweza kutengeneza kikosi kingine ambacho kitakuwa na ushindani mkubwa sana katika ligi ya hapa Tanzania, lakini vile vile wenyewe wanalenga zaidi kimataifa ambapo wamekuwa wakifanya vizuri zaidi. Na suluhisho la safu ya ushambuliaji ya Simba ni Zemanga Soze ambaye anatokea katika klabu ya TP Mazembe ambaye ameonekana kututumika sana kunako klabu hiyo, lakini matumaini makubwa ni kwamba atakuja kutumika vizuri zaidi kunako klabu ya Simba.